Mamia ya wananchi wa mkoa wa Arusha wamezuia msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati akiwa njiani kurejea jijini Dar es Salaam asubuhi ya leo. Wananchi hao walisimama kwa wingi barabarani eneo la Sensi, kata ya Akeri, nje kidogo ya mji wa Arusha, ambapo Mheshimiwa Rais Magufuli aliamua kusimamisha msafara wake na kuzungumza na wananchi hao.
Sakina oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Wachaga shimboni mai shimboni shabo. Kwa Wamasai subai. Hamjambo kabisa. Ndugu zangu, nimeona nisimame hapa kidogo. Mara ya mwisho nilisimama hapa wakati tulipokuwa tunakagua hii barabara kwa ajili ya ujenzi. Nafikiri mtakumbuka. Nina uhakika ninyi wakazi wa hapa na wa Arusha mnaona Arusha inavyobadilika. Nasema uongo ndugu zangu? Barabara hii ilikuwa inapata ajali nyingi. Kuna wakati fulani watu walikufa pale kwenye daraja. Inawezekana sasa wengine wameshasahau, na hasa wanaozaliwa kwa sasa hivi wanaweza wakaona hata haya si chochote, lakini na uhakika kwa wananchi wa Arusha mnajua haya ni maendeleo.
Aidha, Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza wananchi kufanya kazi kwa bidii ili kuiletea nchi maendeleo na kwamba uchaguzi uliisha na kilichobaki ni kusubiri uchaguzi mwingine mwaka 2020.
Uchaguzi umeshakwisha, sasa ni maendeleo. Mliamua mkamchagua Magufuli ndiyo rais, na mimi nitakuwa ni rais, wala sibadiliki, na nitawatumikia Watanzania wote. Mliamua mkamchagua Mheshimiwa Lema wa Chadema kuwa mbunge wenu, yule ni mbunge halali. Mkaamua kumchagua Nassari kuwa mbunge wenu, ni mbunge halali. Kwa hiyo tushikamane sisi kama Watanzania kuleta maendeleo yetu. Uchaguzi ulikwisha, tusubiri mwaka 2020. Tunachotakiwa sisi Watanzania ni kuleta maendeleo ya Watanzania ya kweli, bila kubagua vyama, bila kubagua dini zetu, bila kubagua makabila. Mimi kama kiongozi wenu sijawabagua, na ndio maana barabara hii imeendelea kutandikwa tena nzuri kweli. Jiji la Arusha linapendeza jamani.
Mheshimiwa Rais Magufuli amewataka wananchi wa Arusha kuachana na siasa uchwara, kwani nia ya serikali yake ni kulifanya jiji la Arusha kuwa jiji la mfano.
Ninafahamu nilipokuwa hapa mliniulizia kuhusu makazi ya barabara ile nyingine tunayoijenga ya kutoka Usa River kwenda mjini. Ile barabara nayo imeshaanza kujengwa, ni kilomita 42.6, na barabara yote gharama yake ni bilioni 139. Lakini wananchi waliokuwa kule ambao wamefuatwa na barabara kwenye barabara ya bypass wote wanalipwa compensation, na wengine wameshalipwa karibu wote. Tumetumia bilioni 20.9 kulipa. Tunataka jiji la Arusha liwe jiji la kweli. Tunataka jiji la Arusha liwe jiji la mfano. Ninachowaomba ndugu zangu wa Arusha, achaneni na siasa uchwara.
Aidha, Mheshimiwa Rais ameahidi kufanya kazi kwa juhudi zake zote na kuwataka wananchi kuishi kwa mshikamano na kumtanguliza Mungu mbele, kwani Tanzania ni nchi yenye mali nyingi na ambayo inaweza kutoa misaada hata barani Ulaya.
Niliahidi kufanya, nitafanya bila kinyongo chochote, kwa sababu ndugu zangu mimi nawapenda. Mlinichagua na wengine mliniombea nikachaguliwa. Kwa hiyo wote mapenzi yenu yalitimia ya kunifanya mimi niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru sana, ninawaaga, narudi tena Dar es Salaam kwa shughuli nyingine. Mungu awabariki sana, shikamaneni, mumtangulize Mungu, mtangulize Tanzania yenu. Tanzania kwanza. Pasitokee watu wa kutuyumisha katika direction tunayoitaka. Tunataka maendeleo. Tunataka Tanzania siku moja iwe inatoa misaada kwa nchi zingine. Tanzania inaweza ikatoa misaada hata nchi za Ulaya, kwa sababu tuna kila kitu, lakini tulizubaa tukawa tunachezewa. Tumechezewa, sasa tuseme basi.